Mradi huu umesanifiwa ili uweze kuhudumia vijiji vitano katika kata ya Karabagaine ambapo ni kijiji cha Kitwe, Kitawa, Kiziru, Kangabusharo na Ibaraziru. Mpaka sasa hivi tunavyoongea sasa hivi vijiji vyote hivi vina idadi ya watu 16,104, lakini inatazamiwa kuwa idadi hii inaweza kuongezeka na kufikia watu 25,877. Mradi huu kama tulivyokuambia unapokea maji kutoka kwenye tenki letu kubwa pale njiani ambao sisi tunaita ni tenki la Magoti lenye ujazo wa lita milioni 1,200,000, ambalo pia linapokea maji kutoka kwenye chanzo chetu kikubwa Kunena ambacho pia kinapokea maji kutoka kwenye ziwa Victoria. Haya ni maji ambayo tunatumia pia manispaa, ni maji ambayo yamekidhi viwango vyote vya ubora kwa maana ya TBS. Mradi huu kwa awamu tumekutekeleza kwa awamu kuu mbili ambazo awamu zote zikikamilika utakuwa umetumia fedha kiasi cha bilioni 1 milioni 871 81 na 851 na senti 89. Tumekukaribisha kwa ajili ya kuzindua awamu hii ya kwanza ya mradi ambao tumetekeleza kupitia mfuko wa mama, ile fedha ya kupambana na fedha ya ustawi wa jamii almaarufu kama Uviko 19, ambao tulitengewa kiasi cha fedha milioni 550, na katika hali ya Karabagaine ilivyokuwa kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa mbunge na baadhi ya wananchi wa Karabagaine ambao walikuwa hawajapata maji takriban uhuru, tuliweza kufika na kusanifu ili tuweze kujenga mradi huu.
Mimi kwa majina kwanza naitwa Nobert Mutashobya Ngaiza, ni mkaji wa kijiji Kiziru, kitongoji cha Kiziru B. Kwa kweli hapo nyuma tulikuwa tunapata changamoto kubwa ya maji. Vyanzo vyetu vya maji vipo vya asili, lakini kutokana na wingi wa watu tulikuwa tumeshapata adha kubwa kutokana na msongamano wa kupata maji. Unakuta watu wanashinda pale kwenye vyanzo vya maji, wanagombania maji nini, mifugo inapata shida. Lakini tangu mradi huu ulipoanza tukawa na matumaini.
Naitwa Riziki Adam, natokea kijiji Kitwe, kitongoji cha Kabare. Ni mama mjasiriamali mali ndani ya Karabagaine. Shughuli nyingi za kiuchumi zilikwama kulingana na umbali uliokuwepo, maana ni kama kilomita 3 au 4 tulipokuwa tunaenda kutoa maji, lakini shughuli zilizokwama ni nyingi, maana unaweza ukalima lakini maji yakawa mbali, ukashindwa namna ya kuyapata maji ukamwagilia mazao yako. Namshukuru sana sana Mama Samia kwa kutuletea haya maji, kututoa ndoo kichwani. Ameupiga mwingi mpaka sasa hivi hata waume zetu wanajisikia vizuri, maana hatuna uchovu tena. Uchovu umeisha na watoto wetu wanaenda shuleni vizuri, hakuna cha kukimbia kwenda mtoni, maji ni hapo hapo, na ambao tumeshajaliwa maji tunayo ndani ya majumba yetu.
Kila mwaka hufanyika maadhimisho ya wiki ya maji duniani kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 22 Machi. Madhumuni ya maadhimisho ni pamoja na kutathmini mafanikio, kuainisha mipango ya utekelezaji, changamoto na kuelimisha jamii kupitia kauli mbiu inayotolewa kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka 2023 ni kuongeza kasi ya mabadiliko katika sekta ya maji kwa maendeleo endelevu ya uchumi. Kauli mbiu hii ina maana pana. Upatikanaji wa huduma ya maji safi na ya kutosha inawezesha ustawi wa wananchi kwa kupunguza maradhi, muda wa kutafuta maji kupungua, na hivyo kuongeza muda wa uzalishaji mali na kuchangia uchumi wa taifa na mtu mmoja mmoja.
Lakini niendelee kuwashukuru sana watendaji wa BUWASA na RUWASA kwa usimamizi mzuri na mkubwa wa pesa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Niwasihi sana wananchi wa Karabagaine, tutunze vyanzo vya maji haya, tuone pesa hii ni ya kwenu wana Karabagaine. Kura mlizompa Troti Troti na mheshimiwa mbunge ndio zinazaa matunda haya. Tulikuja huku walikuwa na kelele kelele hizo, lakini naamini mwaka huu wale watu wenye kelele, kina mama ambao walikuwa wanatusumbua na chama kile, Marafiki zetu hawatakuja KARABAGAINE tena kwa sababu ya miradi mikubwa ya maji iliyopo KARABAGAINE.
Utekelezaji huu utawezekana kwa hii miundombinu inayowekwa ikitunzwa vizuri, na mtunzaji hatuweki mlinzi mmoja wa kutunza, ni sisi wananchi wote katika maeneo yote tunayo kazi ya kuitunza. Mmoja kama anaiharibu aweze kutajwa na ashtakiwe, ili vyanzo hivyo viendelee kuwa vizuri na faida ya maji tuendelee kuipata vizuri. Hapa nawaagiza yafuatayo. Fedha inayokusanywa kutokana na mauzo ya maji itumike kwa malengo ya utoaji wa huduma ya maji na si vinginevyo. Maanake tusibadili matumizi. Tutunze fedha za maji kwa kufungua akaunti benki. Taarifa ya mapato na matumizi ziandaliwe kila mwezi.